Aise, hii sasa ni rasmi, Dida tena hayuko kwenye ndoa. Ile ndoa ambayo watu walihudhuria, wakapendeza, wakala, wakashiba, mambo kadha wa kadha, ndoa ilifana kweli kweli na kila mmoja alikuwa excited katika kuifuatilia kuona kitu gani ambacho kimemfanya Dida aweze kuipromoti sana hii ndoa yake. Je, ni kwa sababu anaolewa na meya wa jiji wa Dar es Salaam ama ni kitu gani hasa? Na unafahamu hata wale wafanyakazi wenzake pale walivyochangishwa michango. Diamond Platnumz mwenyewe tu alitoa karibia sijui milioni ngapi. Ukija kwa watu wengine huku walimchangia kweli kweli. Leo hii jamani, mtu ukifikiria zile pesa ambazo nilimchangia mtu alafu wamekaa kwenye ndoa miezi mingapi tu afu wameachana, jamani, hata mwaka hujaisha, lazima pesa yako ikuume. Dida, Dida, Dida. Watu waambie Dida, sasa wewe unataka kitu gani? Mbona sasa ndoa unazikimbia? Mbona ndoa watu wanatafuta kuolewa? Na inasemekana na unaambiwa katika hili hapa ama ndoa ya sasa hivi, sijajua historia zake huko mwanzoni, sababu hii ni kama ndoa ya 4 sasa hivi anaondoka ama zinavunjika. Huko nyuma sijajua historia yake kwamba ilikuwaje kwaje, lakini hii hapa wanasema kwamba eti amekimbia mwenyewe. Mara ya kwanza kabisa kuna siku nikusozea story nyepesi nyepesi nilizokutana nazo huko mtandaoni, walikuwa wanaeleza kwamba sababu ya Dida kuachana na mume wake ni kwamba Dida kuna kabenteni ambako alikuwa bado anaendelea nako na alikuwa anatamani hata azae nako asizae na yule mwanamume. Sasa mawifi ama ndugu wa mume tayari walishagundua ule mchezo, wakamwambia hebu kaa mchunguze mke wako. Baadaye mwanamume kweli akaja akagundua kwamba 1 2 3, akakasirika kweli kweli na issue nyingine kama hizo. Kwa watu wanasema jamani, ndoa ya Dida inapumulia gesi. Watu walikuwa wanasema wameachana, wameachana. Hii hapa jamani, Juma Lokole pamoja na Ide wanatuambia kwamba bidada eti ndiye aliyekimbia ndoa. Hivi from nowhere tu wewe utoke, yani tuseme utaki ndoa, ukimbie tu. Unaambiwa mara ya kwanza Dida pamoja na mume wake mara tu baada ya kuoana walikuwa wanaishi pale Salasala. Kuna nyumba ambayo walipangisha pale, of course wamelipia kodi ya miaka 2 na bado haijafika. Sasa sijui kimetokea kitu gani huko, unaambiwa Dida akakimbia pale nyumbani, kabeba kila kirago chake, kila kinachomhusu, akaenda zake kupangisha sehemu nyingine. Na Dida ana nyumba mbili, Dida ana nyumba Kigamboni na ana nyumba Goba. Lakini kwa bahati mbaya ile ya Goba pale aliipangisha, kwa maana kwamba aliipangisha na mkataba pale ulikuwa bado haujaisha. Kwa alivyotoka kule, watu wakawa wanajiuliza sasa kwamba anaelekea wapi? Kwa ameenda kupanga sehemu nyingine. Yes. Kwa sababu pale sasa ina maana yani kweli wewe una nyumba alafu uende ukapangishe kweli, is it come come. Kwa anasubiria tu mkataba wa yule wa pale Goba utakapokata, basi atarudi kwenye nyumba yake ya Goba. Dida unaambiwa hataki kukaa na mwanamume wake. Yani hataki kabisa kukaa naye. Na Dida mwenyewe amethibitisha kwenye kupitia kipindi chao cha Mashamsham. Anaanza kwambia mimi nilishawaambia niko single, sasa mnanifuatilia nini? Na imeonekana Juma Lokole pamoja na mwenzake pale kwenye kipindi yani tuseme sio kumzingua, wanamchokoza sana na wameenda viral mpaka wameongea na shehe. Wameongea na shehe pale, amedadavua kweli mambo ya taraka, kwa sababu hii sasa ni kama wametengana fulani, kwa sababu bado taraka ni ndani ya miezi 3. Ina maana kama haujamjapeana taraka hapo ndani ya miezi 3, hiyo ni haiwezi ikawa yani kwamba mmeachana. Hiyo ni kama tu mmetengana. Taraka ndio wewe nikithibitisha kwamba tayari tumeshaachana, kila mmoja sasa anaweza akaolewa huko anapoenda. Lakini kabla sijapewa taraka inakuwa ni ngumu sana kwenda kwani bado unajulikana kwamba ni mtu wa fulani, kwa sababu hakuna kithibitisho. Kwa ndo hivyo Dida kama kuachika sawa ama wameachana, lakini taraka bado haijapewa. Na unaambiwa kama umeachana na mwanamume kwa jinsi dini ya Kiislamu inavyoeleza, mtanisamehe kama nitakosea, wale mnaoifahamu vizuri, ila kulingana na shehe anakuambia kwa kawaida watu wakiachana ni mwanamume na kabla hajatoa taraka mimi ndani ya miezi 3 anatakiwa mwanamke akae eda. Na ile eda of course inakuwa ni miezi 3 ama mingapi, kwamba mwanamke anapoondoka pale, kwa maana kwamba wameachana wale, mwanamume anatakiwa muhudumie yule mwanamke. Yani eda ukifiwa na eda mkiachana upo. Kwa anatakiwa amuhudumie bana yule mwanamke kwa kipindi chote hiko cha eda. Sasa ikitokea mwanamume hajahudumia, hiyo inakuwa ni dhambi kama dhambi nyingine mbaya kabisa, kwa sababu kisheria inatakiwa ufanye hivyo. Lakini pia hata taraka unatakiwa utoe na issue nyingine kama hizo. Sasa Namna ambavyo ilivyo ni kwamba Dida ameondoka na ishu ya taraka bado, na wanasema kwamba Dubwana ama huyo Meya ambaye ni mume sasa wa huyu Dida ni kwamba hajakubaliana kabisa na hizo story ama na hayo mambo. Yani anamtaka leo kesho Dida wake, anatamani hata warudi waendelee pale walipoishia, kwa sababu mpaka sasa hivi haeleweki kwamba Dida na Dida unaona kabisa anaongea kwa ukali pale. Yani tuseme wanaongea sawa kwenye kipindi, Dida anaonekana kabisa hataki watu wazungumzie kuhusiana na hilo. Kwamba kabisa kwani mimi nilishawaambia ndio niko single. Jamani, Dida sasa hivi yuko single, na ndio maana muda mwingine mara umuone Dubai, mara umuone hoteli, mara umuone wapi. Yani vile amerudi usingo wake vile vile. Sasa shida ni nini? Watu wanauliza Dida, wewe shida ni nini? Unataka utufundishe kitu gani sisi? Bana, yani ni kitu gani hasa ambacho sisi tutakigeni kutoka kwako? Kwa sababu haya mambo mengine yanapotokea kwa vioo vya jamii kama hawa, jamani, wanaambieni vioo vya jamii. Sasa mkifanya hivyo sisi wengine tuige kitu gani? Sasa kama Dida hii ni ndoa ya ngapi? Unaenda kwenye ndoa ukae sana, udumu sana, unaondoka. Je, ni kipi ambacho huwa unakihitaji ama ni kitu gani? Sasa kama ni wewe tu kila siku unatoka unatoka, je, sasa shida itakuwa kwako? Ama ina maana wewe hakuna mwanaume kabisa kati ya hao wote ambaye yani ambaye atakuridhisha ama atakufanya utulie. Mtu anasema basi shida itakuwa kwa Dida, kwa sababu haiwezekani hao wanaume wote hao waonekane kwamba hakuna hata mmoja kweli kabisa, hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja. Maana ni sawa, kwanza mkaachana mara moja mara mbili, lakini ikiwa zaidi ya mara mbili, sasa hapo naelekea shida ipo kwa bidada. Sasa hatuelewi hapa ni kitu gani unaenda kuwa sasa kama nani, kama Esma Platnumz, maana watu wana ushuhuda unaofanana ama wana mambo yanayofanana. Anyway, issue nzima iko hivyo, ni ile ndoa ya Dida ambayo kwa kweli ilikuwa na mashamsham sana sana sana. Watu wametunza mapesa pale. Ndoa ilikuwa na reception, mara ilikuwa na nini, mara nini. Imefungwa siku nyingine na sherehe pia imekuja kufanyika siku nyingine. Na mambo ambayo yalionekana, hope umeyaona. Ni ndoa ambayo ilifana sana kuliko ndoa nyingine zote tuseme alizozifanya Dida ama alizowahi kuolewa. Kwa sababu hii kwanza ameolewa yuko pale Usafini, ameolewa akiwa tayari maarufu huko mpaka basi, na ameolewa pia na mtu mkubwa. Kwa mambo hayakuwa ya kitoto na hakuna mtu ambaye alitarajia toka anasema da, hapa sasa naelekea Dida bana, utatulia na utadumu, kwa sababu sidhani kama Meya atapenda kuzalilishwa. Na Meya bana unafahamu alikuwa huyu Dida alikuwa ni kama mke wa pili. Kwa hiyo sasa hivi hata pale Salasala sasa bwana akai, ina maana makazi ni mamoja tu. Yaani siku hizi hana zamu. Unajua zamu ukioa wake wawili ina maana wiki moja huko, wiki hii huko. Lakini sasa hivi yeye muda mwingi mke wake wa kwanza alikuwa anaishi kule Vingunguti. Kwa hiyo alikuwa na makazi Vingunguti, alikuwa na makazi Salasala kwa Dida. Kwa sasa hivi namba ruti zote ni kule tu, lakini moyo wake hauna raha, moyo wake hauna kabisa amani. Dida wake jamani, Dida wake anamuhitaji. Dida ameikimbia ndoa. Juma Lokole anakuambia wewe akina Rose Muhando wanatafuta wanaume, wanatafuta watu wa kuwaoa. Wewe Dida umempata afu unamkimbia. Watu wanatafuta wazungu, wewe kweli unampata. Of course hakuna kitu ambacho watu wengi sana wanakililia, mabinti wengi sana kama hili swala. Kwanza nafikia kipindi wewe unajua kabisa, unajiona kabisa umri umeenda, mimi nahitaji mume. Alafu kweli kuna watu ambao wanawakimbia hao waume. Na hakuna kitu ambacho kinakosa sababu jamani, tusimlaumu sana Dida, labda ameona huko ndani kuna waka moto kuliko kuwaridhisha wanadamu kwamba eti nisitoke na hapa kwa sababu idadi ya ndoa ambazo nitaachika zitazidi kuongezeka. Bora hata niondoke jamani, bora amani yangu, bora afya yangu, bora kulinda moyo wangu na tabasamu langu kuliko kubaki na maumivu ndani alafu nje naonekana kama nawachekea ama kila kitu kiko shwari. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka Dida akamkimbia mwanamume akahama nyumbani na kwenda kupanga sehemu nyingine. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi? Kweli haya mambo yanatokea, mtu unamkimbia mwanamume tayari umeolewa alafu unamkimbia mume wako? Jamani pazito. Anyway, hebu drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia na nikutakia wakati.